Hakika wananchi Yanga wakidhamiria jambo ni lazima litakwenda kutendeka. Wananchi Yanga chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi Said pamoja na uongozi mzima na udhamini wa GSM, hakika wanaendelea kufanya kazi kubwa kwelikweli mpaka hivi sasa. Na hivi sasa basi, mara baada ya tetesi nyingi kwelikweli kuweza kuzagaa kila kona, lakini hii siku ya leo wananchi Yanga wameweza kudhihirisha ukubwa wao kwa kuweza kumtambulisha mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa kwa muda mrefu sana kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba zilidumu sana tetesi kuhusiana na kutua kwa mchezaji Stefan Aziz Ki, ambapo tetesi hizo zilikwenda kukatika mara baada ya mchezaji huyo kuweza kujiunga kwa gharama kubwa kwelikweli na kuweza kusajiliwa na wananchi Yanga. Lakini hii siku ya leo Yanga wameamua kuvunja kibubu kwa kuweza kumsajili moja ya mchezaji ambaye alikuwa akiwindwa kwa muda mrefu kweli kweli, lakini hatimaye hii siku ya leo rasmi wananchi Yanga wameweza kumtambulisha mchezaji huyo ambaye anatokea nchini Uganda kwenye kikosi cha Vipers United ambacho kilikuwa ni kikosi cha mabingwa wa ligi kuu nchini Uganda. Sasa hatimaye hii siku ya leo Byaruhanga Bobosi rasmi kabisa amekwisha kutua nchini Tanzania moja kwa moja kujiunga na wananchi Yanga. Tukumbuke Bobosi ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wakiimbwa kwa muda mrefu sana kuhusishwa kujiunga na wananchi Yanga, lakini hii siku ya leo Yanga wameendelea kuonesha ukubwa wao kwa kuweza kumpa kandarasi ya miaka 3 huku akiwa anapokea pesa ndefu sana kwenye kikosi hicho cha wananchi Yanga. Ibana, Vipers inazidi kubomoka kweli kweli mara baada ya mchezaji Byaruhanga Bobosi kuweza kujiunga na wananchi Yanga, lakini pia kocha wao amekwisha kuondoka na kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna tetesi ambazo zinahusishwa na kuondoka kwa mchezaji wao Cesar Lobi Manzoki, na anaweza kutambulishwa kwenye kikosi cha Yanga siku zozote zile zinazokuja. Mchezaji huyo atakwenda kutambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Lakini hii siku ya leo wananchi wameweza kuweka hadharani na kusema ya kwamba mchezaji Byaruhanga Bobosi ni moja ya wachezaji wazuri ambao wamekwisha kusajiliwa na kikosi cha wananchi Yanga. Bana, Yanga anaendelea kuupiga mwingi. Hakika Yanga anaonesha kulitaka tena kombe la ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, nini maoni yako kutokana na usajili mkubwa sana wa Yanga hii siku ya leo? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi Swahili Sports.